Muda mrefu sana sana.
Huyu ni nani huyu?
Bwana, huyo ndo mtu ambaye nimekuja kwa ajili yake. Huyo ni mpenzi wangu, nayempenda sana. Bwana, sasa amenipigia simu tu haraka haraka, ameniambia bwana, matatizo, njoo haraka. Una matatizo gani? Asemi, anasema tu wai, na unavyojua tena wajawazito.
Kwa hiyo ana mimba hii.
Huyo ni mjamzito na hiyo mimba ni ya kwangu. Sasa hivi Mungu akisaidia, huyu akija na kuwa na watatu. Nimepambana.
Hongera sana.
Asante bro.
Hongera sana.
Yeah. Kwa hiyo nimeona nije nimsikilize, nione anasemaje. Ndugu yako tena sasa hivi amekuwa shehe. Sasa brother, mimi hebu naomba nimpigie, nimwambie kama nimeshafika hapa mtaani.
Yeah, basi nikupe hata dakika kadhaa. Hii maana chaji imeingia 1% tu.
Hiyo inatosha hiyo. Okay. Madebe. Umejiajiri sasa hivi. Hey, hello baby. Nisikilize mpenzi wangu, wala upasi kunilaumu. Nisikilize basi. Mwenzio nimefika huku muda mrefu lakini simu ilikuwa imezima. Sasa nikijitahidi kuwasha wewe unapiga inazima. Nikiwasha wewe unapiga kabla sijapokea inazima. Ndio changamoto ilionikuta. Sasa nisikie, wewe usinilaumu. Fanya hivi. Naomba tukutane pale ghetto ambapo tunapokutanaga. Pale pale kwa mdogo wangu Samiri. Sawa. Udongo nitakuletea udongo, nitakuletea maembe, nitakuletea kila kitu. Hai baby. Mwa, mwa. Bwana wajawazito na deka hawa. Yaani amenikurupusha tu nimepata tatizo njoo nataka nifike muda huo huo yani. Yeah. Sawa, sasa mimi bwana hapa nisipoteze muda. Mimi naomba nikukimbie bro wangu. Madam nishapajua.
Shukrani. Sasa we huko uliko unite ili ni tuweze kutambuana kwa kuonana hivi. Kwa sababu mimi ndo mwenyeji huku, naweza kukuta tatizo nikashindwa kujua nianzie wapi.
Of course, kweli kweli bro, kweli. Mimi nitafanya hivyo kwa sababu pia hilo ni jambo zuri, maana wewe ndo ndugu yangu hapa na kwa hali aliyokuwa nayo inawezekana, kwa sababu muda wote akiwa na tatizo wewe utatafuta namna ya kunisaidia.
Niite bwana ukiwa naye leo.
Sawa. Nitakuita.
Bwana nashukuru sana.
Haina shida bwana.
Karibu.
Haya, na nitamleta nimpimie gauni la harusi hapa.
Haya.
Dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji.
Dada, Nakumbuka wewe ndio ulinifundisha nisiishi kwa kumfurahisha kila mtu,
kwa sababu hiyo itanifanya kuwa mtumwa.
Lakini leo wewe ndio umekuwa wa kwanza kuondoa furaha yangu.
Haijalishi mimi na wewe tutagombana kiasi gani, lakini bado tunapaswa kuwa ndugu na kushirikiana. Kuhusu mimi na wewe, nani atamwacha mwenzie? Mimi nitamwacha Madebe, wewe endelea kuwa na Mkuti.
Lakini dada, wewe unadhani hata mkiachana itabadilisha nini?
Tayari nyinyi ni wapenzi.
Unadhani watu watatuonaje? Wadada wa familia moja wanatembea na wakaka wa familia moja, tena mtu na kaka yake.
Kwa hiyo unaishi kwa kuogopa watu, wakati wao wanafanya yao wala hatuogopi.
Mdogo wangu Ana, usimwogope binadamu mwenzio unayemuona hawezi kumwogopa Mungu. Hakuna namna. Wewe kuwa na amani, niachie mimi, nitajua nini cha kufanya.
Sawa dada, lakini mimi nakushauri usimwache Madebe eti kwa sababu mimi natembea na Mkuti.
Sawa, nimekuelewa. Leo tunakula nini?
Hata bado sijafikiria tunakula nini.
Basi ukijua tunakula nini, ila iko hapo ndani, mimi natoka mara moja.
Sawa.
Karibu sana bwana Mkuti.
Asante mganga.
Mboke! Mboke! Vijana!
Mbona unaonekana Mkuti umevunja masharti?
Masharti yapi? Mbona mimi hakuna masharti ambayo nimeyavunja mganga. Uliniambia nikatembee na shemeji yangu na nimefanya hivyo.
Mbukwa, Mbukwa, ulifumaniwa.
Sasa hiyo ilitokea tu bahati mbaya mganga, lakini lengo ilikuwa nitembee naye. Si ndivyo ulivyoniambia au?
Mbrake, Mbrake, umekosea masharti Mkute. Ulitakiwa usifumaniwe na mtu yeyote. Sasa imekuwaje wewe umefumaniwa?
Mganga, basi labda tutafute namna nyingine ambayo tunaweza tukafanya.
Hakuna.
Bana, mimi ninachokiona hapa wewe hutaki kunisaidia, ila fresh tu.
Ngoja niulize mizimu kama itakubali tena kufanya kazi yako.
Sasa wewe mbona ufiki? Mbona hauji? Sasa mimi nakuja huko huko. Wewe nisubiri, mimi nakuja huko huko. Bora ulivyokuja viona. Mimi leo naenda kuachana na mke wangu.
Kwa nini?
Naenda kuachana na mke wangu kwa sababu hii sasa imeshakuwa fedhea. Umeelewa? Wewe nisubiri hapa.
He, ile dundo mekitwa nisikia rohoni, mambo wazi hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi ushiriki.
Hivi unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. Ni kwa nini hutaki kunipeleka nyumbani kwako? Ili hali unajua kabisa wewe ndo baba wa huyu mtoto.
Unajua tulishakosea hapo awali, nikakupa mimba kabla hata sijakuoa. Nimefanya kosa. So naona si busara kuliendeleza kosa. Na ndo maana nataka nifanye process zote. Ikiwezekana nikuoe, kisha uwe mke wangu halali, ndo utakuwa na idhini ya kukaa nyumbani, lakini hapa itakuwa sio kitu kizuri.
Hamna cha lakini. Unajua kabisa mimi nina matatizo. Wewe ndio utakuwa uwe kipaumbele kunisaidia.
Okay, nipe muda. Hivi punde tu nitafanya process zote.
Ah, brother, mimi naelekea hivi juu, funguo hii hapa. Ukimaliza utanicheki.
Basi pamoja mdogo wangu, nitakupigia simu.
Ah, poa. Basi jisikie upo nyumbani. Ah.
Tukapumzike ndani basi.
Mbukwa, Mbukwa, tawile tawile. Sawa. Sasa basi, hapa kuna nafasi moja imebaki ambayo naweza nikakusaidia. Hapo natakiwa uende ukatembee juu ya bahari kwa miguu bila kuzama. Ukiweza basi urudi hapa tuendelee na tiba.
Sasa mganga, mimi nawezaje kutembea juu ya maji ndugu yangu? We, usinifanyie hivyo bwana, nitafutie mengine.
Broke. Sawa. Wamesema wanaweza kukusaidia tena. Hii ni ya mwisho. Sawa?
Ndio mganga.
Broke. Tawele. Sasa basi, mizimu inasema hivi, ili waweze kukusaidia tena unatakiwa unye mabomu
Mganga, sasa nawezaje kunywa mabomu?
tena pamoja na kifaru.
Bana, mimi ninachokiona hapa wewe hutaki kunisaidia, ila fresh tu.
Broke, nenda bana.
Ah, kosea vipi mganga? We muongo tu kwanza.
Sawa, kama mimi ni muongo sawa. Wewe nenda bana. Chenzi, unasumbua tu mizimu hapa. Nimekupa jini la kata, nimeenda, nimefanya kazi, nimerudi, nimeshindwa.
Unajua unanipa wakati mgumu kukuelewa. Ila mimi ndani siendi, tukae hapa hapa nje.
Niambie ndugu yangu. Yaani wewe una shauku sana kumuona shemeji yako.
Umesema ni wapi?
Mandela chini, kuna dogo friend anacheza sana mpira. Wanamuita Samiri, ana nywele hivi.
Mchezaji mpira huyo, mchezaji mpira yupi huyo? Samiri?
Unamjua? Sasa niko hapa hapa kwake. Ndio niko hapa. Waga nafika kwa mdogo wangu. Ah, basi sawa, kama kuja utanikuta. Nipo hapa pageto kwake, ndio nipo naye shemeji yako.
Basi haina shida, inatakiwa nije hapo nimuone shemeji yangu. Haya.
Nani ulikuwa unaongea naye?
Unakujua kwa Samiri?
Yaani namfahamu vizuri huyo dogo.
Ndo mchezaji maarufu mpira hapa mtaani kwetu.
Basi twende.
Twende njia hiyo.
Huko.
Umfahamu, lakini leo ndo nitakutambulisha uweze kumfahamu. Unajua mimi mwenyewe sikuamini kama mtanda ndugu yangu aweza kukutana naye. Brother zangu fulani alinitangulia shule, lakini ni brother zangu ambaye tulikuwa tunaishi kwa upendo sana shuleni.
Ili dundo mekitwa nisikia rohoni, mambo wazi hata pa kushika misipaoni. Tatizo dundo la ukunongo, dundo limeficha vingi, ushirikina kupiga vizizi, kurogana. Dundo likipigwa popote lazima kuwe na ufege, ila mdundo wa huku kama mkithirie.
Kimwaju.
Dundo
Baba baba. Oh, oh, oh.
ya wanaume malaya na dundo tunatetea sana, mnatuonea.
Oi mama.
Dundo dundo una mitihani, mwamba katamani shati alale na shemeji yake, na undo mdundo imara.
Vipi mama mtu?
Dundo dundo hakuna masiara, likipigwa wenye mtaji kusanya.
Karibuni.
Shoga yangu, nilikwambia hiki kidada kinajifanyage kinajua kutetea wanaume, itakuwa kinapenda lolo hiki.
Na kimalaya cha sirisiri hiki.
Kwani nyinyi mnataka nini? Siku ile mmenichokoza nimewakwepa. Hivi mnataka kufia kwenye mikono yangu eh?
Shoga.
Hey! Sisi tunamtaka fundi, tukutaki wewe una nini mwenye sura kama mbilimbi?
Fundi hayupo. Njooni baadaye mtamkuta.
Kwa hiyo hayupo, wewe ndio mlinzi wake au kija kazi?
Fundi hayupo. Njooni baadaye mtamkuta. Sio mnanielewa? Alafu leo mimi sina mudi nzuri.
Hapana, ana haki ya kuita malaya.
Hey! Sasa nipunguze kwa maneno nitumie lugha gani? Kama huyu sio malaya, kuna lugha nyingine?
Baada ya kusubiri muda mrefu, sasa uliyemgoja kaja.
Kuna nini?
Ndio.
Amefariki Rozi. Umemuua?
Mdundo.
Acha kutania mizimu.
Wewe ni wakila ambaye huyu mimi nimekaa naye mtaani na alikuwa mwizi mwizi tu. Sawa? Nitakupiga makonzi. Yaani mimi siogopi kitu wala kigoda hapa. Yaani unakuja kunitaka kunanidhalilisha. Mganga atakuwa huyu.
Mdundo. Ili kuitazama sinema hii ya Mdundo ni vyema ukabaki hapa hapa Kitandu TV.